Waisraeli walipigana na Wafilisti, walishindwa kila mara wakaogopa, lakini kiongozi Samweli aliomba kwa Mwenyezi Mungu, ushindi ukarejea kwa Israeli. Akalisimamisha jiwe kati ya Mispa na Sheni akisema, hata sasa Bwana ametusaidia, kile tuliite Ebenezeri. Hata sasa Bwana ametusaidia, kile tuliite Ebenezeri. Miaka mingi Waisraeli walipigana na Wafilisti, walishindwa kila mara wakaogopa, lakini kiongozi Samweli aliomba kwa Mwenyezi Mungu, ushindi ukarejea kwa Israeli. Akalisimamisha jiwe kati ya Mispa na Sheni akisema, hata sasa Bwana ametusaidia, kile tuliite Ebenezeri. Hata sasa Bwana ametusaidia, kile tuliite Ebenezeri. Kwa mkono wake Bwana hodari tumevuka salama, japo panda shuka nyingi, yeye amekuwa ngao salama na tena ile imara. Tumepitia milima mabonde, wenye wetu karibu wazimie, lakini Mungu ni nani akatusimamisha tena. Sisi tunaimba Ebenezeri, hata sasa Bwana ametusaidia. Sisi tunaimba Ebenezeri, hata sasa Bwana ametusaidia. Kwa mkono wake Bwana hodari tumevuka salama, japo panda shuka nyingi, yeye amekuwa ngao salama na tena ile imara. Tumepitia milima mabonde, wenye wetu karibu wazimie, lakini Mungu ni nani akatusimamisha tena. Sisi tunaimba Ebenezeri, hata sasa Bwana ametusaidia. Sisi tunaimba Ebenezeri, hata sasa Bwana ametusaidia. Baada ya Samweli kulisimamisha jiwe kati ya Mispa na Sheni, walishinda Wafilisti, hawakuvamia nchi Israeli tena. Katika maisha yao yote, mkono wa Bwana ulikuwa juu yao. Miji kuanzia Ekroni hadi Gathi iliyotekwa wakarudishiwa. Kwa sasa ametusaidia, kile tuliite Ebenezeri. Kwa sasa ametusaidia, kile tuliite Ebenezeri. Baada ya Samweli kulisimamisha jiwe kati ya Mispa na Sheni, walishinda Wafilisti, hawakuvamia nchi Israeli tena. Katika maisha yao yote, mkono wa Bwana ulikuwa juu yao. Miji kuanzia Ekroni hadi Gathi iliyotekwa wakarudishiwa. Kwa sasa ametusaidia, kile tuliite Ebenezeri. Kwa sasa ametusaidia, kile tuliite Ebenezeri. Kwa mkono wake Bwana hodari tumevuka salama, japo panda shuka nyingi, yeye amekuwa ngao salama na tena ile imara. Tumepitia milima mabonde, wenye wetu karibu wazimie, Sisi tunaimba Ebenezeri, hata sasa Bwana ametusaidia. Sisi tunaimba Ebenezeri, hata sasa Bwana ametusaidia. Kwa mkono wake Bwana hodari tumevuka salama, japo panda shuka nyingi, yeye amekuwa ngao salama na tena ile imara. Tumepitia milima, mabonde, wengi wetu karibu wazimie, lakini Mungu ni nani akatusimamisha tena. Sisi tunaimba Ebenezeri, hata sasa Bwana ametusaidia. Sisi tunaimba Ebenezeri, hata sasa Bwana ametusaidia. Wakamwendea Haruni, Musa amekawia kushuka, tufanyizie miungu mingine itakayokwenda mbele yetu. Zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya jamaa zenu. Akawatengenezea kwa patasi sanamu ya ndama kwa kuyeyusha. Wakamwendea Haruni, Musa amekawia kushuka, tufanyizie miungu mingine itakayokwenda mbele yetu. Zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya jamaa zenu. Akawatengenezea kwa patasi sanamu ya ndama kwa kuyeyusha. Je, umechoka kusubiri Mungu ajibu maombi yako, ukajiharibu nafsi yako kwa kutumia mbinu zisizofaa? Ndugu, usijifanyizie miungu mingine, tumaini Mungu wako kwa kila jambo, uwe na subira ndugu, kwa wakati wake atajibu. Je, umechoka kusubiri Mungu ajibu maombi yako, ukajiharibu nafsi yako kwa kutumia mbinu zisizofaa? Ndugu, usijifanyizie miungu mingine, tumaini Mungu wako kwa kila jambo, uwe na subira ndugu, kwa wakati wake atajibu. Ingawa Bwana anakawia, lazima umngoje. Uchovu katika kumngoja, usalitiana na majaribu mengi, uliingia katika agano naye kwamba utamuamini, kwamba utamuamini. Akichelewa usiwe na fujo, usiwe na fujo, ukamsahau Mungu. Ana mipango mizuri kwako, subiri Mungu, Mungu wa kweli atakujibu, atatenda kwa wakati wake. Ingawa Bwana anakawia, lazima umngoje. Uchovu katika kumngoja, usalitiana na majaribu mengi, uliingia katika agano naye kwamba utamuamini, kwamba utamuamini. Akichelewa usiwe na fujo, usiwe na fujo, ukamsahau Mungu. Ana mipango mizuri kwako, subiri Mungu, Mungu wa kweli atakujibu, atatenda kwa wakati wake. Je, umechoka kusubiri Mungu ajibu maombi yako, ukajiharibu nafsi yako kwa kutumia mbinu zisizofaa? Ndugu, usijifanyizie miungu mingine, tumaini Mungu wako kwa kila jambo, uwe na subira ndugu, Kwa wakati wake atajibu. Je, umechoka kusubiri Mungu ajibu maombi yako, ukajiharibu nafsi yako kwa kutumia mbinu zisizofaa? Ndugu, usijifanyizie miungu mingine. Tumaini Mungu wako kwa kila jambo, uwe na subira ndugu, kwa wakati wake atajibu. Je, umechoka kusubiri Mungu ajibu maombi yako, ukajiharibu nafsi yako kwa kutumia mbinu zisizofaa? Ndugu, usijifanyizie miungu mingine. Tumaini Mungu wako kwa kila jambo, uwe na subira ndugu, kwa wakati wake atajibu. Je, umechoka kusubiri Mungu ajibu maombi yako, ukajiharibu nafsi yako kwa kutumia mbinu zisizofaa? Ndugu, usijifanyizie miungu mingine. Tumaini Mungu wako kwa kila jambo, uwe na subira ndugu, kwa wakati wake atajibu. Je, umechoka kusubiri Mungu ajibu maombi yako, ukajiharibu nafsi yako kwa kutumia mbinu zisizofaa? Ndugu, usijifanyizie miungu mingine. Tumaini Mungu wako kwa kila jambo, uwe na subira ndugu, kwa wakati wake atajibu. Je, umechoka kusubiri Mungu ajibu maombi yako, ukajiharibu nafsi yako kwa kutumia mbinu zisizofaa? Ndugu, usijifanyizie miungu mingine. Tumaini Mungu wako kwa kila jambo, uwe na subira ndugu, kwa wakati wake atajibu. Napigana ngumi vivyo, si kama apigaye hewa. Napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekuwa mkamilifu, la, nashindana bado, nashindania taji. Napigana ngumi vivyo, si kama apigaye hewa. Napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekuwa mkamilifu, la, nashindana bado, nashindania taji. Nakaza mwendo nifikirie mede ya thawabu, nikiyachuchumilia yaliyo mbele na sahau ya kale. Kazana ndugu, bandari si mbali sana, tutafika. Kazana, kazana safari, taji la tungoja. Nakaza mwendo nifikirie mede ya thawabu, nikiyachuchumilia yaliyo mbele na sahau ya kale. Kazana ndugu, bandari si mbali sana, tutafika. Kazana, kazana safari, taji la tungoja. Nawe pigana vita vyema, vita vya roho si vya mwili. We ng'ang'ania yaliyo juu, kamwe usife moyo. Ni kama vile kwa mashindano, mbona thawabu la tungoja mbele. Tushindapo vita, tutapokea taji. Nawe pigana vita vyema, vita vya roho si vya mwili. We Yaliyo juu, kamwe usife moyo. Ni kama vile kwa mashindano, mbona thawabu latungoja mbele. Tushindapo vita, tutapokea taji. Nakaza mwendo, nifikirie mbele ya thawabu, nikiyachuchumilia yaliyo mbele na sahau ya kale. Kazana ndugu, bandari si mbali sana, tutafika. Kazana, kazana safari, taji la tungoja. Nakaza mwendo, nifikirie mbele ya thawabu, nikiyachuchumilia yaliyo mbele na sahau ya kale. Kazana ndugu, bandari si mbali sana, tutafika. Kazana, kazana safari, taji la tungoja. Nakaza mwendo, nifikirie mbele ya thawabu, nikiyachuchumilia yaliyo mbele na sahau ya kale. Kazana ndugu, bandari si mbali sana, tutafika. Kazana, kazana safari, taji la tungoja. Nakaza mwendo, nifikirie mbele ya thawabu, nikiyachuchumilia yaliyo mbele na sahau ya kale. Kazana ndugu, bandari si mbali sana, tutafika. Kazana, kazana safari, taji la tungoja. Nakaza mwendo, nifikirie mbele ya thawabu, nikiyachuchumilia yaliyo mbele na sahau ya kale. Kazana ndugu, bandari si mbali sana, tutafika. Kazana, kazana safari, taji la tungoja. Amri ya mfalme Nebukadneza kwa vijana watatu, Shadraka, Meshaki, Abednego, vijana mashujaa. Msimamo wao, hatutaweza kusujudia sanamu, hata Mungu asipotusaidia hatutasujudia sanamu. Amri ya mfalme Nebukadneza kwa vijana watatu, Shadraka, Meshaki, Abednego, vijana mashujaa. Msimamo wao, hatutaweza kusujudia sanamu, hata Mungu asipotusaidia hatutasujudia sanamu, hata Mungu asipotusaidia hatutasujudia sanamu. Watupeni kwenye tanuru la moto, chocheeni mara saba. Sasa mbona moto hauwadhuru? Mambo haya ya ajabu. Kwanza walikuwa watatu, yule wanne ni nani? Tukuzeni Mungu wa hawa vijana, astahili kuabudiwa. Watupeni kwenye tanuru la moto, chocheeni mara saba. Sasa mbona moto hauwadhuru? Mambo haya ya ajabu. Kwanza walikuwa watatu, yule wanne ni nani? Tukuzeni Mungu wa hawa vijana, astahili kuabudiwa. Je, Watatu. Nebukadneza alitambua na kukiri nguvu zake, tena akasema, ahimidiwe Mungu wa hawa vijana. Tena maajabu, ishara zake kubwa, akaokoa watumishi wake. Je, wamtambua Mungu wa vijana mashujaa watatu? Nebukadneza alitambua na kukiri nguvu zake, tena akasema, ahimidiwe Mungu wa hawa vijana. Tena maajabu, ishara zake kubwa, akaokoa watumishi wake. Tena maajabu, ishara zake kubwa, akaokoa watumishi wake. Watupeni kwenye tanuru la moto, chocheeni mara saba. Sasa mbona moto hauwadhuru? Mambo haya ya ajabu. Kwanza walikuwa watatu, yule wa nne ni nani? Tukuzeni Mungu wa hawa vijana, astahili kuabudiwa. Watupeni kwenye tanuru la moto, chocheeni mara saba. Sasa mbona moto hauwadhuru? Mambo haya ya ajabu. Kwanza walikuwa watatu, yule wa nne ni nani? Tukuzeni Mungu wa hawa vijana, astahili kuabudiwa. Watupeni kwenye tanuru la moto, chocheeni mara saba. Sasa mbona moto hauwadhuru? Mambo haya ya ajabu. Kwanza walikuwa watatu, yule wa nne ni nani? Tukuzeni Mungu wa hawa vijana, astahili kuabudiwa. Watupeni kwenye tanuru la moto, chocheeni mara saba. Sasa mbona moto hauwadhuru? Mambo haya ya ajabu. Kwanza walikuwa watatu, yule wa nne ni nani? Tukuzeni Mungu wa hawa vijana, astahili kuabudiwa. Dhambi imefunika tena imetawala kama ukuta wa Yeriko, juu ya msingi imara. Huwezi mwanadamu pekee kuangusha, lazima Mungu aishinde.
Wana wa Israeli walipokata tamaa kwa kuona ukuta ulivyo mkubwa,
Mungu akawakumbusha ikiwa watamwamini, ukuta kwake si kitu, si chochote. Mungu anatukumbusha ukuta utaangushwa, tukizunguka kwa maombi, tukiimba na kumsifu, akiwa mbele Bwana Yesu, dhambi itatetemeka, ukuta wa dhambi yako utabomoka. Mungu anatukumbusha ukuta utaangushwa, tukizunguka kwa maombi, tukiimba na kumsifu, akiwa mbele Bwana Yesu, dhambi itatetemeka, ukuta wa dhambi yako utabomoka. Walipozunguka mji Siku 7 kwa moyo mkuu, utukufu ukatukuka, tikiso la anguko kwa macho walishuhudia tu, kelele na vilio, ukuta wote kutoweka.
Kama watu wa Mungu walivyoshangilia wakishaona mkono wa Mungu kwao.
Mungu ataziangusha dhambi zote na tanuru, imani tu inatosha, tuzunguke. Mungu anatukumbusha ukuta utaangushwa, tukizunguka kwa maombi, tukiimba na kumsifu, akiwa mbele Bwana Yesu, dhambi itatetemeka, ukuta wa dhambi yako utabomoka. Mungu anatukumbusha ukuta utaangushwa, tukizunguka kwa maombi, tukiimba na kumsifu, akiwa mbele Bwana Yesu, dhambi itatetemeka, ukuta wa dhambi yako utabomoka. Mungu anatukumbusha ukuta utaangushwa, tukizunguka kwa maombi, tukiimba na kumsifu, akiwa mbele Bwana Yesu, dhambi itatetemeka, ukuta wa dhambi yako utabomoka.
Na ukuta,
Mungu anatukumbusha ukuta utaangushwa, tukizunguka kwa maombi, tukiimba na kumsifu, akiwa mbele Bwana Yesu, dhambi itatetemeka, ukuta wa dhambi yako utabomoka.
ukuta tukizunguka tena na ukuta,
Alipanda juu ya mkuyu ili amwone Yesu. Zakayo mtoza ushuru, tena mporaji wa mali ya umma, kapanda juu ya mkuyu ili amwone Yesu, licha ya ufupi wa kimo. Msukumo wa kuifikia toba ulimshurutisha Zakayo, akapanda juu ya mkuyu. Alipanda juu ya mkuyu ili amwone Yesu. Zakayo mtoza ushuru, tena mporaji wa mali ya umma, kapanda juu ya mkuyu ili amwone Yesu, licha ya ufupi wa kimo. Msukumo wa kuifikia toba ulimshurutisha Zakayo, akapanda juu ya mkuyu. Wokovu leo umekufikia, shuka chini, shuka Zakayo, hatua ya hatua ya imani ilimpa msamaha, amani, amani ya kweli kwake Yesu vyapatikana, mwingi wa huruma, mwingi wa rehema, kutafuta kilichopotea. Wokovu leo umekufikia, shuka chini, shuka Zakayo, hatua ya hatua ya imani ilimpa msamaha, amani, amani ya kweli kwake Yesu vyapatikana, mwingi wa huruma, mwingi wa rehema, kutafuta kilichopotea.
Je, wapanda mkuyu?
Ewe mwanadamu, Umwone Yesu kwa mtazamo tu, kama mfuasi mpitaji watafuta toba kama Zakayo, ufungue moyo wako, kiri dhambi Zakayo, mtafute Yesu, hakika atakurehemu. Ewe mwanadamu, umwone Yesu kwa mtazamo tu, kama mfuasi mpitaji watafuta toba kama Zakayo, ufungue moyo wako, kiri dhambi Zakayo, mtafute Yesu, hakika atakurehemu. Wokovu leo umekufikia, shuka chini, shuka Zakayo, hatua ya imani ilimpa msamaha. Amani, amani ya kweli kwake Yesu vyapatikana, mwingi wa huruma, mwingi wa rehema, kutafuta kilichopotea. Wokovu leo umekufikia, shuka chini, shuka Zakayo, hatua ya imani ilimpa msamaha. Amani, amani ya kweli kwake Yesu vyapatikana, mwingi wa huruma, mwingi wa rehema, kutafuta kilichopotea. Wokovu leo umekufikia, shuka chini, shuka Zakayo, hatua ya imani ilimpa msamaha. Amani, amani ya kweli kwake Yesu vyapatikana, mwingi wa huruma, mwingi wa rehema, kutafuta kilichopotea. Wokovu leo umekufikia, shuka chini, shuka Zakayo, hatua ya imani ilimpa msamaha. Amani, amani ya kweli kwake Yesu vyapatikana, mwingi wa huruma, mwingi wa rehema, kutafuta kilichopotea. Wokovu leo umekufikia, shuka chini, shuka Zakayo, hatua ya imani ilimpa msamaha. Amani, amani ya kweli kwake Yesu vyapatikana, mwingi wa huruma, mwingi wa rehema, kutafuta kilichopotea. Yehoshafati akaogopa, maana vita vinakuja mbele yake. Wamoabu, Waamoni na Wameuni wakampa jekejeke. Yehoshafati akamgeukia Bwana, kageuza usowe amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga Ayuda yote. Yehoshafati akamgeukia Bwana, kageuza usowe amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga Ayuda yote. Yehoshafati akaogopa, maana vita vinakuja mbele yake. Wamoabu, Waamoni na Wameuni wakampa jekejeke. Yehoshafati akamgeukia Bwana, kageuza usowe amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga Ayuda yote. Yehoshafati akamgeukia Bwana, kageuza usowe amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga Ayuda yote. Na yeye Bwana Mungu kawajibu, akawaambia, enyi msiogope. Mungu wa miungu kawajibu, akawaambia, msifadhaike, vita hivi siyo vyenu, vita hivi ni vyangu Bwana wenu. Hamtahitaji kupigana, jipangeni, simameni mwone wokovu wa Bwana. Na yeye Bwana Mungu kawajibu, akawaambia, enyi msiogope. Mungu wa miungu kawajibu, akawaambia, msifadhaike, vita Hivi siyo vyenu, vita hivi ni vyangu Bwana wenu. Hamtahitaji kupigana, jipangeni, simameni mwone wokovu wa Bwana. Ni vita gani ulivyo navyo vya kusumbua, unakosa usingizi? Familia, marafiki na waumini wa kutendea maudhi. Vita ni vingi mno, mara hututisha, tukajawa na woga, tukatetemeka. Jifunze kwake Yehoshafati, mwite Bwana akuokoe. Vita ni vingi mno, mara hututisha, tukajawa na woga, tukatetemeka. Jifunze kwake Yehoshafati, mwite Bwana akuokoe. Ni vita gani ulivyo navyo vya kusumbua, unakosa usingizi? Familia, marafiki na waumini wa kutendea maudhi. Vita ni vingi mno, mara hututisha, tukajawa na woga, tukatetemeka. Jifunze kwake Yehoshafati, mwite Bwana akuokoe. Vita ni vingi mno, mara hututisha, tukajawa na woga, tukatetemeka. Jifunze kwake Yehoshafati, mwite Bwana akuokoe. Na yeye Bwana Mungu kawajibu, akawaambia, enyi msiogope. Mungu wa mbingu kawajibu, akawaambia, msifadhaike. Vita hivi siyo vyenu, vita hivi ni vyangu Bwana wenu. Hamtahitaji kupigana, jipangeni, simameni mwone wokovu wa Bwana. Na yeye Bwana Mungu anajibu, akuambia leo usiogope. Mungu wa mbingu anajibu, akuambia usifadhaike. Vita hivi siyo vyako, vita hivi ni vyake Bwana Mungu. Hautahitaji kupigana, kajipange, simama uone wokovu wa Bwana. Na yeye Bwana Mungu kawajibu, akawaambia, enyi msiogope. Mungu wa mbingu kawajibu, akawaambia, msifadhaike. Vita hivi siyo vyenu, vita hivi ni vyangu Bwana wenu. Hamtahitaji kupigana, jipangeni, simameni mwone wokovu wa Bwana. Na yeye Bwana Mungu anajibu, akuambia leo usiogope. Mungu wa mbingu anajibu, akuambia usifadhaike. Vita hivi siyo vyako, vita hivi ni vyake Bwana Mungu. Hautahitaji kupigana, kajipange, simama uone wokovu wa Bwana. Bado bado sijafika, safari yangu inasonga, ninategemea nguvu zake Bwana Yesu mlinzi wangu. Yeye ndiye Imanueli, yuko nami wakati wote, nachochomelea ya mbingu, niko safarini bado nasonga, naomba uwepo wako e Bwana. Bado bado sijafika, safari yangu inasonga, ninategemea nguvu zake Bwana Yesu mlinzi wangu. Yeye ndiye Imanueli, yuko nami wakati wote, nachochomelea ya Kwako Mungu wangu, niweze pata mapumziko nikiwa na wewe Bwana. Ya dunia hii yamenichosha, kaa na mimi Yehova, ninakuomba Mungu wangu. Yesu akiwa safarini, magumu yatarahisishwa. Wewe usiyeamini, kumbuka safari ya Galilaya, bahari ilipochafuka, wanafunzi walimwamsha Bwana Yesu na akaamka. Pale pale mambo yote rafiki yalibadilika yakawa shwari. Yesu akiwa safarini, magumu yatarahisishwa. Wewe usiyeamini, kumbuka safari ya Galilaya, bahari ilipochafuka, wanafunzi walimwamsha Bwana Yesu na akaamka. Pale pale mambo yote rafiki yalibadilika yakawa shwari. Nishike Bwana, niongoze, niweze ikamilisha mwendo, nifike kwako Mungu wangu, niweze pata mapumziko nikiwa na wewe Bwana. Ya dunia hii yamenichosha, kaa na mimi Yehova, ninakuomba Mungu wangu. Nishike Bwana, niongoze, niweze ikamilisha mwendo, nifike kwako Mungu wangu, niweze pata mapumziko nikiwa na wewe Bwana. Ya dunia hii yamenichosha, kaa na mimi Yehova, ninakuomba Mungu wangu. Nishike Bwana, niongoze, niweze ikamilisha mwendo, nifike kwako Mungu wangu, niweze pata mapumziko nikiwa na wewe Bwana. Ya dunia hii yamenichosha, kaa na mimi Yehova, ninakuomba Mungu wangu. Nishike Bwana, niongoze, niweze ikamilisha mwendo, nifike kwako Mungu wangu, niweze pata mapumziko nikiwa na wewe Bwana. Ya dunia hii yamenichosha, kaa na mimi Yehova, ninakuomba Mungu wangu.
Tazama,
Tazama Yoshua, nimeutia Yeriko mikononi mwako, pamoja na mfalme na watu wake wa vita. Zunguka mji mara saba, mkapulize sauti kubwa za baragumu. Msipige kelele ya vita, msipaze sauti zenu wala kusema lolote hadi nitakapowaamuru.
Tazama,
Tazama Yoshua, nimeutia Yeriko mikononi mwako, pamoja na mfalme na watu wake wa vita. Zunguka mji mara saba, mkapulize sauti kubwa za baragumu. Msipige kelele ya vita, msipaze sauti zenu wala kusema lolote hadi nitakapowaamuru.
Hitaji kupigana,
Hamuhitaji kupigana, atapigana. Vita hivi si vya damu wala nyama, kwa maombi Kusujudu, atasikia maombi, maadui watashindwa milele.
Walipozunguka,
Walipozunguka kuta zikaporomoka kwa mkono wake, ushindi ni kwake Mungu muweza yote. Usihofu wenye misuli, Una nguvu, amini uweza wake nawe utashinda.
Wenye misuli.
Hamuhitaji kupigana,
Hamuhitaji kupigana, atapigana.
Vita
Vita hivi si vya damu wala nyama, kwa maombi na kusujudu atasikia maombi, maadui watashindwa milele.
Walipouzunguka,
Walipozunguka kuta zikaporomoka kwa mkono wake, ushindi ni kwake Mungu muweza yote. Usihofu wenye misuli, kwa Mungu una nguvu, amini uweza wake nawe utashinda.
Amini uweza
Usisumbuke peke yako, na Mungu yupo, na kesho yako ajua, umuachie yeyote, atasuluhisha.
Weke masumbuko yako yote.
Anafahamu maisha yetu yote, atatupa amani tukimsubiri.
Usisumbuke peke yako, na Mungu yupo,
Usisumbuke peke yako, na Mungu yupo, na kesho yako ajua, umuachie yeyote, atasuluhisha.
na kesho, ajua, umuachie yeyote,
Weke masumbuko yako yote.
Anafahamu maisha yetu yote, atatupa amani tukimsubiri.
Hamuhitaji kupigana,
Hamuhitaji kupigana, atapigana. Vita hivi si vya damu wala nyama, kwa maombi na kusujudu atasikia maombi, maadui watashindwa milele.
Walipozunguka,
Walipozunguka kuta zikaporomoka kwa mkono wake, ushindi ni kwake Mungu muweza yote.
Usihofu wenye misuli.
Usihofu wenye misuli, kwa Mungu una nguvu, amini uweza wake nawe utashinda.
Hamuhitaji kupigana,
Hamuhitaji kupigana, atapigana.
Vita
Vita hivi si vya damu wala nyama, kwa maombi na kusujudu atasikia maombi, maadui watashindwa milele.
Walipouzunguka,
Walipozunguka kuta zikaporomoka kwa mkono wake, ushindi ni kwake Mungu muweza yote. Usihofu wenye misuli, kwa Mungu una nguvu, amini uweza wake nawe utashinda.
Amini uweza Hamuhitaji kupigana,
Hamuhitaji kupigana, atapigana.
Vita
Vita hivi si vya damu wala nyama, kwa maombi na kusujudu atasikia maombi, maadui watashindwa milele.
Walipouzunguka,
Walipozunguka kuta zikaporomoka kwa mkono wake, ushindi ni kwake Mungu muweza yote. Usihofu wenye misuli, kwa Mungu una nguvu, amini uweza wake nawe utashinda.
Amini uweza
Kwa kushika vazi lake Yesu tu nimekuwa mzima na siumwi tena. Kwa imani kwake Bwana Yesu tu naweza tenda maajabu na kufanya makuu. Nimepona, nimepona kwa kushika vazi lake Yesu, mimi nimepona.
12 imekoma. Kwa kushika vazi lake Yesu, mimi nimepona. Tabu ya miaka 12 imekoma. Kwa kushika vazi lake Yesu, mimi nimepona.
Akasema, kuna mtu amenigusa, maana nasikia nguvu zimenitoka. Lakini akasema, imani yako imekuponya, na kwa amani waweza kwenda.
Nimepona,
Nimepona kwa imani.
Kushika vazi lake Yesu, mimi nimepona.
Nimepona, nimepona,
Nimepona, nimepona. Kwa kushika vazi lake Yesu, mimi nimepona. Tabu ya miaka 12 imekoma. Kwa kushika vazi lake Yesu, mimi nimepona. Tabu ya miaka 12 imekoma. Kwa kushika vazi lake Yesu, mimi nimepona. Naye Bwana anataka uwe na imani ndani yake, ndipo atakapo kubariki na kukuponya. Utapona, utapona. Kwa kushika vazi lake Yesu, we utapona. Nimepona, nimepona. Kwa kushika vazi lake Yesu, mimi nimepona. Tabu ya miaka 12 imekoma. Kwa kushika vazi lake Yesu, mimi nimepona. Tabu ya miaka 12 imekoma. Kwa kushika vazi lake, kushika vazi lake, kushika vazi lake, nimepona. Kushika vazi lake, kushika vazi lake, kwa kushika vazi lake,